Mzizi wa mgomba unatibu ugonjwa usio na tumaini. Zao la mgomba ni maarufu katika mikoa mingi hapa nchini licha ya kuwa ustawi wake unatofautiana baadhi ya mkoa mmoja na mwingine. Mgomba unastawi eneo lenye ardhi yenye rutuba, maji ya wastani na hali ya hewa yenye ubaridi. Licha ya zao hilo kuwa maarufu karibu kila mkoa kutokana na historia yake, mikoa ya Kagera, Kilimanjaro, Mbeya, Arusha, Manyara, Mara, Tanga, Morogoro, Kigoma, Pwani inastawi kwa wingi zaidi. Mikoa ya Kagera, Mbeya, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, ndizi ndiyo chakula kikuu, huku maeneo mengi zao la mgomba likistawi kwa ajili ya biashara. Migomba inaweza kupandwa katika misimu yote ya mwaka kwa kuwa linahimili ukame. Asili ya mgomba ni Malaysia na India, nchi zilizo kusini mashariki mwa Asia. Hata hivyo, wakati jamii kubwa ikitumia ndizi kama chakula kikuu ama matunda, mzizi wa mgomba na maajabu makubwa katika tiba. Mzizi huo ambao kitaalamu unajulikana kama Musa septamu, ambapo una mithili ya kiazi ama gimbi, kausha na kusaga ili kupata unga, unasaidia kwa mgonjwa mwenye hali mbaya ambayo hawezi kuinuka na yule ambaye maradhi aliyougua hayajulikani. Tia unga huo kwenye uji mwepesi, mpe mgonjwa mwenye madhara tajwa, atapata nafuu taratibu na kurudi katika hali yake ya kawaida. Dawa hii ina nguvu ya kutibu tatizo hilo kwa sababu kiasili mgomba unahimili changamoto nyingi ikiwemo jua na hali nyingine ambayo mimea mingine haiwezi. Mgomba pia huzikwa badala ya mtu kwenye kaburi ambalo limeshindikana kuzikwa mfu kutokana na sababu mbalimbali. Pia zamani mtoto alikuwa anazikwa kabla ya wakati, alikuwa akizikwa katika migomba. Alionyesha kuwa uhusiano baina ya mwanadamu na mgomba. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Kikubwa ni kuendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi.